Raia wa Hungary pia kwa ujumla. Naam, ni waziri huyo mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax akiwa amesogea kabisa kwa ajili sasa ya kuweza kumpokea mgeni rais wa Hungary Katalin Novak ambaye amekwisha wasili hapa nchini tayari baada tu kukanyaga ile ardhi ya Tanzania. Yeye mwenyewe ndege yake tayari imekwisha kanyaga ardhi ya Tanzania, bado yeye mwenyewe sasa tu kuikanyaga ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa akiwa anafika hapa nchini. Mtazamaji wa TBC, sisi tuko hapa mbashara kabisa kukuletea tukio hili zima mpaka pale litakapomalizika, na hapo kesho pia tutakufahamisha kile kinachoendelea katika ziara yake yote hiyo ya kule Ikulu jijini Dar es Salaam, Magogoni pale, ambapo pia tutakufahamisha vitu vyote mbashara kabisa wa kile ambacho kitakuwa kikiendelea na kile ambacho kitakuwa kikizungumzwa na viongozi hawa wa juu kabisa wa mataifa haya mawili ya Hungary pamoja na Tanzania. Kufahamisha tu pia mtazamaji wa TBC, kwa wale ambao wanafuatilia mambo, ni kwamba mji mkuu wa Hungary ni Budapest, na kama utakumbuka vizuri kwa wale watu wa michezo ni kwamba fainali ile ya Europa mwaka 2023 ambayo ilichezwa mwezi Mei mwaka huu wa 2023 ilichezwa katika mji mkuu wa Hungary, Budapest. Kwa hiyo kwa wale ambao wapenzi wa soka mtakuwa mkikumbuka hivyo, na ni nchi ambayo ina watu takriban milioni 9. Nchi hii tofauti kidogo na Tanzania. Tanzania ni kubwa sana ambayo ina watu zaidi ya milioni 60. Kwa upande wa ukubwa ni kwamba taifa hili la Ulaya ya Kati lina ukubwa wa kilomita za mraba takriban 91,230 na kitu hivi, 38, ikiwa inaingia zaidi ya mara tatu mara nne hivi kwa Tanzania, kwa sababu Tanzania ina kilomita za mraba karibu 947,000. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo Tanzania ilivyokuwa kubwa zaidi, lakini ni taifa ambalo kwa kweli limepiga hatua zaidi, na bila shaka basi ujio wa Rais Katalin Novak utaweza pia kusaidia kuimarisha biashara zaidi kati ya Tanzania na Hungary, lakini vile vile kuimarisha ushirikiano zaidi kati ya mataifa haya mawili, kwa sababu katika miaka ile ya 1980 uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania, kidiplomasia, kiuchumi pamoja na kibiashara kati ya Tanzania na Hungary ulikuwa ukishamiri vizuri tu, lakini katika miaka ya katikati hivi ukadorora kidogo, kutokana pia na sababu mbalimbali ambazo zilikuwa za kidunia hasa. Lakini sasa basi viongozi hawa wawili wanawake, Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Katalin Novak, bila shaka watakuwa wakizungumzia namna ya kuweza kurejesha uhusiano kati ya mataifa haya mawili, kuimarisha zaidi na kuhakikisha basi hata uwekezaji pia wa nchi hii ya Hungary pia ukiweza kuongezeka hapa nchini, kwa sababu kwa sasa thamani ya uwekezaji wa nchi hii ya Hungary hapa nchini ni dola milioni 1.79 tu. Kwa hiyo uwekezaji wake si mkubwa sana, tofauti na mataifa mengine ambayo yamewekeza dola nyingi tu za Kitanzania. Naam, ngazi hiyo inawekwa vizuri kabisa ili basi mgeni wetu aweze kuteremka na aweze kuzungumza kama kusalimiana na viongozi ambao wako hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1 kumlaki Rais wa Hungary Katalin Novak. Nikufahamishe pia mtazamaji wa TBC ambaye unajiunga nasi hivi sasa ni kwamba matangazo haya ni mbashara kabisa kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1 ya kupokea ziara ya rais wa Hungary Katalin Novak ambaye anawasili hapa nchini kwa mara ya kwanza akitokea kule nchini Rwanda, ambapo napo alikuwa na ziara ya kikazi ya siku mbili. Atakapo nchini kwa siku tatu, ambapo kesho atakutana na Rais Samia Suluhu Hassan. Pia vile atafanya mazungumzo na Rais Samia Suluhu Hassan katika Ikulu jijini Dar es Salaam, Lakini vile vile atakwenda kutembelea pia ubalozi wa heshima ambao upo Kawe jijini Dar es Salaam. Lakini si hivyo tu, vile vile siku ya Jumanne atasafiri kwenda Arusha kwa ziara tu ya binafsi, na baada ya hapo basi ataweza kuondokea huko huko siku ya Jumatano Julai 20, na bila shaka basi atakuwa akirejea nyumbani kwake nchini Hungary, Budapest. Naam, mambo yako vizuri tayari kabisa kuweza kwa rais huyu kuweza kuteremka na kukutana na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax ambaye yuko hapa kwa ajili ya kumpokea, alafu kisha baada ya hapa atakwenda kupumzika bila shaka, ili basi kuweza kuanza ziara ya kikazi hapo kesho katika Ikulu ya Magogoni hapa jijini Dar es Salaam. Rais huyu nikwambie tu mtazamaji wa TBC alichaguliwa na bunge la Hungary mwezi Mei mwaka 2022 akiwa ni rais wa kwanza mwanamke kuweza kuchaguliwa kwa kushika wadhifa huo katika nchi hiyo. Na lengo la ziara yake hapa nchini ni kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa kidiplomasia ya kiuchumi kati ya mataifa haya mawili kama nilivyokujuza hapo awali. Na mambo yamekwisha iva tayari mtazamaji wa TBC, na muda wowote kutoka hivi sasa rais huyu Katalin Novak ataweza kuteremka hapa na ataweza kusalimiana na waziri wa mambo ya nje. Naam, huyo amekwisha teremka tayari, anateremka vizuri kabisa akiwa ni mtu wa kutabasamu kuonyesha furaha yake kwamba anafika katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa. Naam, akipata Rais Katalin Novak anapokea shada la maua kutoka kwa mtoto huyo ambaye ameandaliwa hapo na kuzungumza naye mawili matatu. Anasalimiana na waziri wa mambo ya nje Dr. Stergomena Tax, akipata mawili matatu. Karibu sana Rais Katalin Novak kutoka Hungary katika ardhi ya Tanzania, kisiwa cha amani. Na sasa basi rais ataelekea kuweza kukagua gwaride ambalo limeandaliwa hapa na anasalimiana kwanza na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, vile vile na viongozi kadhaa. Katibu mkuu huyo anazungumza nao mawili matatu, anatambulishwa hapa viongozi mbalimbali ambao wamekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na kisha baada ya hapa basi atakwenda kukagua gwaride ambalo limeandaliwa kwa ajili yake, kitembea mwenyewe kwa mwendo wa madaha kabisa. Anakwenda sasa kukagua gwaride ambalo limeandaliwa kwa ajili yake. Naam, mtazamaji wa TBC akiwa anapata mawili matatu pia kutoka kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax. Ni rais wa kwanza huyo mwanamke katika taifa hilo la Hungary. Atakuja hapa atazungumza pia na rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ama anakagua gwaride akiwa anapata zungumza mawili matatu na Dr. Stergomena Tax. Burudani ya ngoma nayo pia inapigwa kama ilivyo ada, mtazamaji wa TBC, tunamkaribisha mgeni kwa burudani.